Mwibula ni kitabu kilichoandikwa na Frank Masai na kuchapishwa mwaka 2022. Kimeakisi zaidi masuala ya mila na desturi za Mwafrika. Anasema kwamba mila na desturi za Mwafrika zinapotea kwa sababu ya utandawazi. Ni kwa namna gani basi mila na desturi zinapotea kwa sababu ya utandawazi? Tutafahamu leo ndani ya Kurasa Darasa. Lakini kubwa niseme mila na desturi ni sheria na taratibu ambazo tumejiwekea ili zituendeshe katika maisha yetu. Na ni kwa namna gani basi zinashushwa na huu utandawazi, yameelezwa ndani ya kitabu hiki na tutafahamu ndani ya Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago, kaa hapo hapo. Salome wa Sadaka ni kitabu kilichoandikwa na David Shalali, na hapa niko na David Shalali tukichambua kitabu cha Mwibula. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Mwibula ni kitabu ambacho kimeandikwa na Frank Masai na kimechapishwa mwaka huu 2022.
Masai.
Lakini kina mambo mengi ambayo yameakisi zaidi kuhusiana na desturi na mila za Kiafrika kupotea taratibu kutokana na uwepo wa teknolojia ama tuseme utandawazi. Kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu Bwana Frank Masai, yeye ametuonyesha kwamba huo ukweli upo, lakini hata kwa mimi ambaye ni mwandishi lakini ambaye tunaishi kwenye hii jamii, nakubaliana naye moja kwa moja, hilo swala lipo.
Wewe unaonaje? Mila na desturi za Mwafrika ni kama zipi labda?
Mila na desturi za Mwafrika moja kwa moja ni zinaanzia moja kwa moja kwenye malezi ambayo yamepitia, kwa sikiliza wazee, kufuata tamaduni zetu. Nafikiri ni mambo ambayo ile asili yetu kabisa sisi kama Waafrika, kuto kuiga mambo ya wengine nini, ndo zile ndo mila zetu, kwa sababu tumeyakutia.
Mambo ya wengine kina sisi au wengine ukimaanisha kina nani?
Namaanisha tamaduni za nje. Unajua sisi tunaathiriwa sana na tamaduni za mataifa ya wazungu.
Sawa sawa.
Mavazi, kuongea, heshima zile adabu, yani tuna ule utamaduni tangu tuko wadogo kutoka kwa mababu zetu, lakini huu mwingiliano ndo unasababisha sisi tunatoka kwenye reli, naweza nikasema hivi.
Tunaona kwamba mwandishi amemweleza Mwibula, kwanza jina lake tu angalau ni la Kiafrika tofauti na majina yetu mengi ambayo ni ya nje pia tunaweza tukasema.
Ndio.
Mwibula katika ukurasa wa 51 imeweza kuelezewa maana ya Mwibula. Mwandishi anasema Mwibula ni aina ya ng'ombe, jamii ya ng'ombe. Tuelezee kidogo Mwibula ni nani?
Mwibula ni jina la kiasili. Ukiwa unaenda kutoa mahari, umeenda kuoa. Ukienda kuoa, unajua sisi kwa sasa hivi ndio watu wanataka pesa, lakini nafikiri vijijini bado wanafanya, haihitajiki pesa, wanahitaji mnyama. Kwa Mwimbula anaweza akawa ni mbuzi au ng'ombe ambaye anatoka kutumika kwenye mahari. Tumia hilo jina.
Na katika mila na desturi pia tunaona zamani hizo zaidi. Nasema zamani mtazamaji, kwa sababu saizi tumesha changanyikana na mambo ya nje pia.
Ndio.
Walikuwa wanatumia zaidi kubadilishana. Kwa hiyo fedha ilikuwa sio kiivo, kwa hiyo ni ng'ombe kwa mtu, mbuzi kwa mtu, kwa hiyo ni ng'ombe ama mbuzi idadi fulani, lakini ambao wanatumika kama mahari, si ndivyo?
Ndio. Ya, ndio. Ndio.
Sawa. Sasa Mwibula yeye alikuwa ni Faraja, na tunaona Faraja alikuwa na maisha yake tofauti na maisha yake yakabadilika baada ya kupewa mahari hiyo na kuingia katika maisha ya ndoa, kitu ambacho pia Frank Masai mwandishi wa kitabu hiki ameelezea toka kurasa za mwanzo kabisa, hata ukurasa wa tatu, no, wa saba, anasema kwamba nilijifunza mambo mengi yahusuyo kuhudumia ndoa, na hayo ndio mambo ambayo pia alimfanya akatambua kwamba kuna utofauti ambao unakuta hata wanawake sio wote wanafahamu kwamba kuna mabadiliko.
Ya ndoa. Wa saba.
Na zamani kulikuwa kuna swala la jando na unyago, lakini kwa sasa sio wote wanapitia huko. Mwibula alipita kwenye unyago. Unadhani labda unyago ulimsaidiaje yeye kama mwanamke kuingia katika ndoa na kuishi uhalisia wake katika mila na desturi?
Unyago ulimsaidia Mwimbula. Sababu mimi naweza nikakwambia mpaka anafikisha miaka 27 Mwimbula hamjui mwanaume. Yani hajui mwanaume, hajui mambo yote yanahusika kulala na mwanaume. Lakini Ni hiyo yote ni kwa sababu alipofikia umri ule wa usichana wake, umri wa balehe labda naweza kusema, wazazi walimchukua walimpeleka kijijini huko Mpanda. Kule alikutana na bibi yake, walimpeleka kwa bibi akafanyiwa ule unyago. Kwa ndani ya ule unyago akafundishwa mambo yote yanayohusu usichana. Kwa hiyo alielekezwa namna ya akipata bahati ya kuolewa, namna ya kumtunza mume, namna ya kuheshimu ndugu wa mume, namna ya kujishusha unapokuwa ndoani. Kwa hiyo alipata na kuto kurukaruka, kwa sababu mwanaume wake yeye atakuja na akishakuwa vile msafi atampata mwanaume ambaye atampenda. Kwa hiyo tukirudi kwenye mambo ya mila, tunaona Mwimbula imemsaidia. Anafika chuo kikuu anabishana na wanafunzi wenzie.
Kina Doris.
Kina Doris wanafunzi aliosoma naye, anauliza nani hapa nyinyi kati yenu ambaye mpaka sasa hivi hajawahi kufanya mapenzi? Hamna mtu anaweza kunyosha, kila mtu lakini Mwimbula yeye anajibu hajawahi kufanya.
Na wote wanajitokeza tu kwamba wanaona ni kawaida.
Hajawahi kufanya. Kwa hiyo yote imesaidia kutokana na kutopuuzia hizi mila na desturi.
Unadhani labda ni kitu gani kinafanya watu waone kwamba ni kawaida tu kama Doris alivyonyanyuka akasema yeye aone hata aibu, kwamba imefika wakati ni swala la kawaida sana watu kufanya hivyo vitu nje ya ndoa?
Ndio tunarudi kwenye utandawazi kama mwandishi anavyojaribu kutuelekeza. Utandawazi sasa tumeingiliwa sana hizi simu za mikononi. Kwa hiyo kitu ambacho hukijui, ambacho ulikuwa unatakiwa ukijua ukishafikisha miaka fulani, sasa unakijua tangu ungali mtoto. Sasa ile ukishakijua kile kitu, tunafikia hatua ya kutaka kujaribu. Kwa sababu si unaona? Unaona mbona wenzetu wanafanya hivi, wazungu wanafanya hivi, utandawazi. Na hicho kitu ndio ambacho inakuwa ni ngumu sana kukikwepa kwa kizazi hiki cha sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikakataa marafiki zake wakashindwa kukubaliana kwamba hawajawahi kufanya mapenzi. Wameshawahi kwa sababu wao ni rika la kufika chuo. Kwa hiyo wameshapita huko sekondari wapi, yenye uhuru mwingi.
Sehemu yenye uhuru mwingi.
Kwa hiyo ule uhuru na mambo ambayo wanayaona ndio yamesababisha yale. Lakini kwa alivyoishi Mwimbula kwa kufuata zile mila aliweza kufika mpaka ule umri yeye bado hamjui mwanaume mpaka alivyokuja kuolewa.
Sawa, katika swala hilo hilo la mila na desturi tunaona kwamba mwandishi amezungumzia zaidi katika upande wa mahusiano. Na katika mahusiano tunaona mahusiano ya aina mbili hapa. Kuna Samuel Temba pamoja na Siha ama wanamfupisha Sam, lakini kuna Stepeda pamoja na Faraja ambaye ndo Mwibula, na Stepeda wanamuita Step.
Sana ndio bana Mwimbula.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia Sam na Step. Kwenye mahusiano ya Samuel pamoja na Siha yalianza muda, lakini baada ya kutoka utotoni, na ni kwa sababu familia zao ziliweza kuunganisha wazazi wao, lakini walikuja kuanza mahusiano ya kimapenzi chuoni kwenye uhuru huko. Sasa Siha kupata hizi taarifa za kwamba Sam anatakiwa kusafiri kwenda ughaibuni kikazi, kidogo alikasirika, na kuna maneno ambayo kidogo alikuwa anaongea kwa ukali. Ule ukali wake kwa mwanamume ni kitu sahihi?
Kitu sahihi. Mapenzi huwa yanajengwa na wivu, hasa pale kukiwa kuna upendo wa kweli. Kwa hiyo si alikuwa anaona wivu.
Anaona hiyo.
Yule mpenzi wake anaenda nje. Anaenda huko uzunguni huko sasa
Ulaya.
Ulaya. Sasa tushazoea, wewe unafahamu taratibu za huku, mwanamume ndo atamfuata mwanamke, atamtongoza. Sasa yule lazima afuate, anaenda kule, lazima atadaika na watu weupe. Lakini pia wenzetu utamaduni mwanamke kumtongoza mwanaume ni jambo la kawaida. Kwa hiyo huyu akitongozwa huyu atakataa.
Kwa sio wivu peke yake ulikuwa unamuendesha, lakini ni mawazo ya kwamba mwanaume anaweza akawa hivi.
Kwa hiyo naweza nikasema sio wivu peke yake pia, lakini pamoja na hali ambayo tayari tushajua wazungu wanaishi vipi sasa hivi. Kwa hiyo hili pia ikampa wasiwasi.
Kuna namna fulani alikuwa anasema kwamba ukienda kule unaweza ukapewa na mke kabisa.
Ukapewa na mke kabisa.
Kwani mara nyingi ndivyo inavyokuwa ama mawazo yake yalikuwa na ukweli kiasi gani?
Ni mawazo yake tu kwamba wivu umeshamfikia. Kwa hiyo unawaza hivyo kwamba nampoteza huyu mtu. Huyu tayari ni wangu, mimi nampenda, anaenda Ulaya, nahisi nitampoteza. Kwa hiyo alikuwa ni mawazo yake kutokana na upendo. Of course alikuwa na upendo wa dhati kwa sana.
Sawa, tunaona pia Sixbert ambaye ni rafiki mkubwa wa Sam Aliweza kumshauri kwa sababu ilibidi aombe ushauri kwa upande mwingine, maana mambo ishakuwa moto huku, kulala mzungu wa nne sio vizuri tena. Sasa alishauriwa kwamba inabidi amuoe, pengine wanaweza kaenda kama mke na mume, kwamba sasa wanarudi kwenye mila, inabidi muwe basi mtambulike alafu.
Kurudi kwenye mila.
Lakini tunaona pia Sam alianza kufanya utaratibu za ndoa na kulipa mahari na nini, ina maana alikuwa tayari kufanya hivyo. Kwako wewe unadhani kufanya maamuzi ambayo ni haraka ama tuseme labda ni chini ya shinikizo kunaweza kukaleta maafa kiasi gani? Kwa sababu alikuwa hajajipanga kwa wakati huu, lakini analazimika kwa sababu ya kumridhisha mtu. Hii inaendaje endaje?
Mi kwanza nataka nimkatae kabisa Sam kwa kitendo ambacho alichokichukua, ila nimpongeze kwenye ushauri. Unapokwama inapendekeza kabisa kwamba ukapata ushauri kwa mtu unayemwamini, maana sio kila mtu akakushauri. Yeye alienda kwa Sixbert akapata ushauri kwamba, lakini mimi kwa yeye bado sikubaliana naye kwa jambo moja. Ulipokuwa unaishi naye mwenyewe ulikuwa bado hujapanga kumuoa, lakini tayari ni mchumba wako, unaamini unampenda na utakuja kumuoa lazima. Lakini alichokifanya, unakurupuka kwa shinikizo, haujajipanga tayari, kwa sababu nataka kufanya hivi, nina jambo langu hili, kwa ninamuoa au ninaenda kulipa mali ili tu nimridhishe ya riziki, kwa sababu nampenda. Sio sahihi, kwa sababu yanaweza ikakukuta wewe, unajua ukishajiingiza kwa mwanamke ukamfanya utambulike kwao, tayari unakuwa familia umeunganisha, imekuwa kubwa.
Sio wewe tena, ni wewe na wao.
Sio wewe tena, wewe na wao. Litakalotokea kule lako, litakalotokea huku pia lao. Sasa ikiwa bado hujajipanga, sio sahihi. Utaonekana sasa ndo hii lugha mtaani tunaita promoter jamaa hivi na hivi, unaombwa hiki, unaambiwa bwana huku kuna hiki, wewe ndio huna, hujajipanga. Baadaye unaonekana ni mwanamume ambaye hufai. Na mimi nashauri vijana wengine, mpaka kufikia hatua unataka uoe, mpaka kufikia hatua unataka uoe, hakikisha umejipanga kwako kiuchumi, yani utajiweza kwa kila kitu, kwa sababu unaenda kuingia kwenye mzigo mmoja mkubwa. Kwa yeye, kwa Samu haikuwa mbaya, kwa sababu tayari alikuwa ameshafanyaje, ameshakuwa ana kazi yake, na ndio maana ikampelekea hadi project ya kwenda kufanya mahojiano na Mwimbula. Lakini kwa kile kitendo cha kwamba nashauriwa nioe ili nikatoe mahari ili yule mtu awe katika himaya yako, hata kama ukiondoka najua ni mume wako, sio sahihi.
Sawa, sasa turudi kwa Mwimbula, mahusiano yake na mume wake. Kwenye upande wao tunaona kwamba kabla hajawa Mwimbula alikuwa Faraja, na alikuwa Faraja ambaye amefundwa pia, ana mambo yake mengi ambayo anayajua ya kimila na desturi ya kama Mwafrika.
Ndio.
Lakini akaingia katika ndoa, mambo yakaanza kusuasua, na tunaona pia hata katika ukurasa wa 56 yeye pamoja na mwenzake walishauriana kwamba inabidi wafike wakati mumewe aende akaingie kwenye mziki, labda ndio inaweza ikawapa chochote kitu katika angalau hata mkono uingie kinywani.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaona pia maelezo yake ni kwamba mume wake alianza kujihusisha na wanawake na nini, kwa sababu sasa tayari anajulikana alivyoingia kwenye mziki. Kwa namna moja au nyingine utandawazi unaingia hapa, kujulikana kwake kuendelea kusambaa, kujulikana huku na kule. Unadhani kwa namna moja au nyingine imeweza kuvuruga ndoa yao na ni kwa kiasi gani?
Ndoa ilivurugika kweli kweli. Kwanza alikuwa anaitwa Stepeda Sekisengo. Kutoka kwenye Stepeda mpaka Step Sex. Kajiita Step Sex mwenyewe, jina la kisanii.
Anafupisha.
Umaarufu siku zote huja na mambo yake. Au umaarufu ukaenda tu mwenyewe, labda mwenyewe ukaamua hivyo kujiheshimu. Sijui kwa watu maarufu, wasanii wetu au labda nini kinatokea, lakini kwa huyu alivyokuja kupata ule umaarufu, alikuwa msanii, mwimbaji. Nyimbo zake zilikuwa nzuri, watu wakawa wanampenda. Kumbuka ameanza ameoa, anamke na wakati ule ndo ameacha sasa na mtoto. Step akajiingiza kwenye sanaa, na kwa bahati nzuri, kwa ushawishi wa mkewe, anaingia kwenye sanaa huku ameacha mke. Sasa sanaa inakuja na mambo mengi, anakuwa maarufu, mwanamuziki ambaye akitoa nyimbo inatamba. Kwa hiyo Step alichokifanya akaendana sasa na dunia inavyotaka. Dunia inamtaka msanii awe anabadilisha wanawake. Dunia inamtaka msanii labda awe mlevi. Dunia yani iko hivyo. Kwa hiyo Step alichokifanya na yeye akaacha kabisa yale maisha maisha ya mila, akafuata utandawazi kama wenzetu, unajua kwa wanajichora nini, ile zote sisi tunaiga.
Akaachana na mambo ya mila, akafuata utandawazi.
Na hii ndo ikaja kwa Step, akawa mtu wa wanawake. Sasa ukisha badilisha badilisha wanawake, unamwona hata mkeo nyumbani hafai, kwa sababu unaanza kulinganisha, unaona kumbe huku kuko hivi, huku nilichelewa.
Unaanza kulinganisha.
Iko hivyo.
Kwa hiyo mila na desturi zinaharibiwa pia kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Vitu kama hivi.
Sawa, labda tuangalie pia namna ya uandishi. Mwandishi ameandika kitabu chake kwa namna ambayo kwa kizungu anasema flashback, kisengere nyuma.
Flashback, kisengele nyuma ya maana akatuanzia kwenye tukio afu mbele anarudi nyuma.
Kisengere nyuma. Anaanza mbele, anarudi nyuma, anaenda mbele tena. Unadhani labda hii inaweza ikamvuruga msomaji kwa kiasi gani?
Na ndio vitabu ambavyo unatakiwa unaposoma utulie. Sio unasoma unafanya kitu hiki unatulia. Yaani ndio vile vitabu unavyoambiwa kwamba inatakiwa nimesahau hadi kula. Unaweza ukaunguza mpaka na mboga. Kwamba kuna ile staili ya moja kwa moja labda haichangamshi sana, lakini hii inakuwa inakujenga na maswali mtulivu, tulie, kwa sababu tunaambiwa Mwimbula na majeraha yametokana na nini?
Inakufanya uwe mtulivu, unatakiwa unarudi tena huku mbele, unatuonyesha nyuma.
Unarudisha nyuma. Mwimbula amekuwa Mwimbula, lakini nyuma tunamsoma tena Faraja imekujaje mpaka kuja kwa Mwimbula?
Sawa sawa. Ni kitabu ambacho unahitaji kukisoma mwanzo mpaka mwisho, sio unarukaruka kwa sababu hutaelewa.
Mwanzo mpaka mwisho, sio unaruka ruka. Na ukiruka ruka utaelewa.
Sawa sawa. Lakini pia tunaona matumizi ya lugha ya Kiingereza.
Kiingereza amekiweka kwenye ile dialojia, mazungumzo baina ya muhusika na muhusika. Sasa Sam tayari ni msomi, mpaka anaenda kufanya kazi, ameajiriwa, ni msomi. Lakini Mwimbula pia ni msomi ambaye amefika mpaka shule ya sheria. Kwa hiyo katika mazungumzo yao kiuhalisia lazima wataingizia Kiingereza. Kwa sababu tayari wasomi wawili wamekutana, na ndio hiyo ukiangalia sana Viingereza vimejaa kwa watu wawili.
Wawili. Lakini labda pia sina uhakika kama alikuwa anamaanisha hivyo mwandishi, lakini nadhani pia ni kwa sababu anajaribu kuonyesha hali ya utandawazi sasa hivi. Na ukiangalia vitu vingi, simu zetu zimeandikwa kwa Kiingereza, au kompyuta mpakato ni Kiingereza, matangazo mengi makubwa ni Kiingereza tu.
Kwa Kiingereza. Kiingereza.
Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba mila zetu na desturi zinaenda zinapotea kidogo kidogo, kwa sababu hata Kiswahili katika kuongea sentensi zako tano, moja mbili zimechanganyikana.
Ndio.
Sawa sawa. Labda kwa kumalizia tu, ni kwa namna gani wewe katika kitabu chako cha Salome wa Sadaka umeweza kumuonyesha Salome kama Mwafrika ambaye anaakisi Uafrika wake?
Ya, Salome ni Mwafrika halisi ambaye ndani nimemchora kama ametokea Tanga, Tanzania. Kwa hiyo ni Mwafrika. Mazingira aliyoishi, kwa sababu ameanzia udogoni akiishi kwa baba, mama, lakini pia akisomeshwa na ile familia. Lakini hata baadaye anapokuja kuwa na maisha yake ambayo yanakuja sasa kumsababishia matatizo, kwa sababu kitabu kizima kinazungumzia mkasa wa Salome. Salome hajapumzika mwanzo mwisho. Ni heka heka, mikiki mikiki.
Mikiki tu ya maisha.
Lakini nikizungumzia tu kitabu kwa ujumla, Uafrika upo kwenye zile imani ambazo bado tunaziamini. Kwa mfano, unapata tatizo, badala ya kulifikiria hili jambo linaweza likatatuliwa hospitali wapi, wewe unawaza waganga. Hiyo ipo kwa sababu tuliona kwa mjomba wake Salome. Salome alipopata lile tatizo kubwa lile la mara ya kwanza kuingiliwa na mtu ambaye haonekani kwa macho, mjomba alimwambia, haya mama, wewe unazungumzia hayo mambo unafikiri anahitaji majirani au wapi? Akiwa anamaanisha kwamba haya mambo sisi tunayajua Wakongo.
Mambo ya kiimani.
Haya mambo sasa ya kiimani ndio Waafrika wenyewe ule. Lakini pia rafiki yake ndio alimchukua kabisa kwenye gari, ambaye aliamini sana uganga, tena kwa waganga.
Na ndo mambo ambayo tumeishi nayo sisi
Mm.
tangu zamani. Wazee wetu wameishi hivyo hata kabla haya madawa ya kisasa, ni watu wanatumia tiba za asili.
Mm. Mm. Basi ni kwa namna moja au nyingine tunaona kwamba matumizi ya vitu vya kiasili vinaweza vikaturudisha katika mila na desturi za Mwafrika na sio matumizi ya vitu vya nje zaidi, nje zaidi. Lakini pamoja na yote, unadhani labda kutotumia vitu vya ughaibuni, labda vya wazungu, vinaweza vikatufanya labda tukawa sasa ndio Waafrika kamili? Labda hauoni kuna namna tunasaidiana kwa namna moja au nyingine?
Tunasaidiana, ndio nakubali kwenye haya mambo mengine ya ki labda magonjwa. Kuna magonjwa mengine sisi tunakuwa tuna imani zile potofu. Unajua kulikuwa hakuna vipimo.
Mm.
Unakadiria unaumwa kichwa nini, majani sio ya mpera, sio fanyaje miti hii na hii. Lakini kwa faida ya sasa hivi kwa huu mwingiliano vipimo, na ukubali sana pale ambapo unatakiwa ukatibiwe ugonjwa fulani, labda malaria, unajua kweli una malaria.
Mm. Sawa sawa.
Lakini hali ya kuiga sasa mpaka mambo yao, hapo ndo tunapoondoka sasa kwenye Afrika tunakosea.
Mm.
Yaani tunaiga kila kitu, mtindo wa mavazi, aina, mpaka sasa tunaenda kwenye miziki, tunaiga miziki yetu, hatuna miziki ya asili.
Mm.
Sasa
Sasa labda ni nini unaweza ukamshauri mtazamaji, labda ni kitu gani ambacho katika mila na desturi za Mwafrika ni zipi ambazo ni bora, ambazo zikiendelea kudumu Afrika yetu inakuwa imara zaidi?
mila, kuna mila zile potofu na zile mila ambazo kwa kweli naweza nikasema sio potofu.
Mhm.
Kama tutaendelea kusimamia zile desturi zetu, mila na desturi zetu zile ambazo sio potofu,
Mm.
tutazidi kukomboka kifikra,
Mm.
kwa sababu kwa kawaida wazee wetu wa zamani waliishi kwa amani sana.
Mm.
Sisi sasa hivi tunakabiliwa na mambo mengi, misongo ya mawazo, kutamani kuishi kama fulani hivi, yani utaona hata ujio wa hizi simu zimetuharibu.
Mm.
Sio utamaduni wetu kabisa. Simu imeletwa kama ni chombo cha mawasiliano, lakini chombo cha mawasiliano ila tunatazama wenzetu wanafanya nini, kwamba kumbe wenzetu wanafanya hivi, kwa nini na sisi tusifanye hivi?
Mhm.
Kwa sasa, kwa sababu tunakuwa unaanza kuona yale mambo toka utoto mpaka unakuja kwamba unaona ni vitu vya kawaida.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kishauri sana turudi kwa wazee wetu, tupate masomo kutoka kwao, tujifunze tamaduni zetu, twende majumbani. Unafanya kazi mjini, pata likizo, rudi kijijini, utapata stori ya bibi, utapata stori ya babu, utapata cha kujifunza.
Mm. Mhm. Kwa maneno mengine labda niseme Mwibula ni kitabu ambacho kimeonyesha zaidi mila na desturi za Mwafrika, lakini hasa katika upande wa mahusiano. Lakini ni kitu gani ambacho labda tukitumia utandawazi huu ambao upo, hatuwezi tukaukwepa ukweli, dunia ndiko huko inakoelekea. Tukitumia vyanzo hivyo hivyo, labda simu na teknolojia na vitu kama hivyo, unatamani kitu gani katika mila na desturi za Mwafrika kiweze kusikika ama kukua kwa kupitia vitu hivyo, labda nje na mahusiano?
Sisi tuna tamaduni, tuna zile ngoma zetu.
Mhm.
Labda ikitokea mtu unapiga ngoma za asili tu, ngoma za asili unapita huko kwa mitandao YouTube unakutana na hizo. Pia kutambulisha mavazi yetu wa makabila haya, mavazi yao haya, makabila haya. Yaani vingekuwa vinaonekana hivyo, kwa sababu hata msanii, nikipenda kumzungumzia hata msanii mmoja, huyu msanii wetu Diamond aliwahi kwenda kwenye tuzo kule nje, alivaa Kimasai.
Mm. Mm.
Sasa ile tu muonekano wake, picha zilivyoenea, inakuwa ni jambo inaleta utofauti kwetu.
Inaleta utofauti. Mm.
Kwa hiyo natamani vitu kama vile vionekane. Kwa ambaye hajakisoma kitabu, na mshauri aweze kukipata hichi kitabu akisome.